Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI, wameweza kuposti picha hapa na video ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake. Diamond akiwa na mtoto wake, namzungumzia NJ mtoto wa Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch, lakini kuna picha ambayo yupo na Tiffah Dangote mtoto wake, lakini pia kuna picha ambayo yuko na Nillan. Mtoto mwingine ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto, yeye hapa wamemweka akiwa wamechukua picha mbili, wakachukua picha ya DYLAN lakini na wakamchukua Billnass kwa sababu wao wanaamini mpaka sasa huyu mtoto ni wa Billnass kabisa. Toka tu Mpoki aseme kwamba yule mtoto si wa Diamond, yule mtoto ni wa Billnass, basi TEAM ZARI wao huwa hawataki kuelewa kabisa. Wameposti picha kama mbili na video. Diamond pia kuna picha nyingine, kuna video nyingine akiwa na watoto wake anambeba Nillan. Ilikuwa ni Princess Tiffah alipokuwa anatimiza miaka 7, walipokuwa wameenda kule South Africa kuweza kusherehekea naye. Hiyo video kumbukizi, unajua mambo ya TBT, walikuwa wameamua kuchukua kuposti, lakini pia wakachukua tena nyingine wakamchukua Billnass wakamweka na huyu DYLAN. Kwa hiyo wao wanaamini kabisa DYLAN ni mtoto wa Billnass. TEAM ZARI naona hawezi kumwacha salama mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu kila siku lazima waandike vitu kama hivi. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa kaja akaweka tu moja kujiuliza, wasema kwamba kumekucha jamani, nimecheka kweli kweli. Yaani huyu mwanamke Hamisa Mobetto na huyu mtoto kabisa wanafanana na Billnass. Wasema Sunday Valuence last side has killed me. Billnass and Billnass Junior wanafanana sana. Nasema yes, Nenga and Nenga Junior wanafanana mno. Wasema kwamba ni mapacha kabisa, wanafanana. Yaani hapo ukweli ni kwamba hawa watu Hamisa amezaa na Billnass kwa sababu mtoto anaweza kafanana kiasi hiko. Lakini hawa wa TEAM ZARI kipindi cha nyuma nakumbuka baada ya Jagwa kuwa amemposti mtoto ambaye ni DYLAN, siku ambayo ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, Jagwa akamposti, lakini baada ya muda Diamond pia akawa amemposti na mtoto huyo ukimwangalia akawa wakasema kwamba anafanana kabisa na mtoto, anafanana na mtoto wa Jagwa. Kwa mtoto wa Jagwa mmoja hivi wa kiume wakamfananisha sana mtoto ambaye ni wa Hamisa huyu DYLAN. Wakasema kwamba ni mtoto wa Jagwa, mtoto wa Jagwa, mtoto wa Jagwa, wa Jagwa, Jagwa, imeisha hivyo, imeenda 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 sana, mwisho wa siku tena ikawa imekata. Imekuja tena kwa Billnass. Kwa hiyo mtoto anakuwa anamshamisha mababa. Kwa hiyo sometimes inakuwa sio nzuri kwa sababu ipo siku mtoto atakuwa haya mambo atakuja yakute. Katika maisha unaambiwa kwamba ogopa sana teknolojia na muogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu teknolojia ni kitu ambacho kipo hata miaka laki milioni. Mtoto atakuja kuwa atakutana na hizi mambo, atakuta kwamba hii mbona mimi nilikuwa nahusishwa tena mara mtoto wa Jagwa tajiri kutoka Kenya, tena mara nilikuwa nahusishwa na mtoto, nilikuwa nahusishwa na Billnass kutoka msanii kutoka Tanzania, mara tena niko huku. Kwa hiyo mtoto huyu atajisikia vibaya baadaye. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema kwamba ni bora mtoto hata mitandaoni wasio namweka sana kwa sababu ya mambo kama hizi. Kuna watu wanakuwa wanamharibia mtoto by the way, kwa sababu si kumharibia Hamisa, ila mtoto ndo anakuwa anapata madhara zaidi baadaye kule. Wasema Papa's DNA, wanasema kwamba Pugi alijua kutamba na Tanzanian baby, kumbe mbuzi kwenye gunia. Alikuwa ameuziwa mbuzi kwenye gunia, akajiaminisha kwamba yeye ndo kazaa mtoto wa kiume ambaye atapendwa na Diamond, lakini wapi. Wanasema kwamba I can't wait to be nice to also carry his blood. Wanasema kwamba last slide jamani, nimecheka kweli kweli. Yaani mtoto kafanana na babake sana. Yaani kila mtu na babake. Billnass achukue mtoto wake sasa aende. Wanasema kwamba and it is hard for them to start hyping the real father and move on. Every day Diamond this, Diamond that, okay. Wanasema kwamba Blinenga na mtoto wake jamani wamefanana kweli kweli. Yaani hata hakuna wakubisha jamani, wamefanana, tukatae, tukubali tukatae, Billnass na Nillan wamefanana kweli kweli. Wasema namba 2 wameshabiliana kweli, yani wamefanana copy and paste. Hamisa, tuambie tu kweli, huyu ndo babake mzazi, usifiche. Wasema kwamba Hamisa will be the chair red hair of hell. Look at each and every feature closed without a hat. That child is a Bill Junior. That's the mannerism on his face. Yani unafanana kabisa na Billnass. Yani hakuna kitu hata kidogo ambacho anafanana nacho Diamond. Lakini pia mashabiki wa timu pinzani, mashabiki wa Hamisa wanasema kwamba Diamond watoto wake ni wawili tu.
Ni watatu, wakisema kwamba mtoto wa kwanza ni Tiffah, wa pili ni DYLAN, lakini watatu ni Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch ni mwanamke pekee ambaye alibahatika kuzaa na Diamond na mtoto wake hajawahi kupatwa, yani kuwa na tetesi yoyote kwamba si wa Diamond. Ni kwa sababu gani? Utasikia anafanana na Mama Dangote, utasikia anafanana na Ricardo Momo, utasikia anafanana na Diamond mwenyewe. Kwa hiyo tunasema kwamba alibahatisha kuzaa na hakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo mtoto akawa amefanana na mwanaume. Kwa hiyo kiukweli Diamond hapo yeye Tanasha huwa hana shida kabisa, wala hakunaga tuhuma yoyote ya kwamba yule mtoto si wa Diamond. Kwa sababu Diamond and his sperm, Billnass and his sperm too, blood is thicker than water. Naomba muelewe, hatimaye baba mtu amepatikana. Anasema everyone with his blood. Wanasema kwamba asali tu Billnass with her child. Wanasema kwamba number 2, nimecheka kweli kweli, nimecheka kwa sauti. Billnass akiwa na kijana wake, au sio? Ai, sio kwa kweli mambo ni moto. Wanasema kwamba Pugi has no space in heaven, hana kabisa nafasi mbinguni. Huyu kwake ni kuzimu. Wanasema kwamba I know my darling, yani ule kwenda mbinguni atapasikia sana. Hapo ni moto kweli kweli. Ukimuuliza kwa nini unamchukia Hamisa, atakwambia Hamisa alikuwa anatembea na Zari, alikuwa anatembea na mpenzi wa Zari ambaye ni Diamond, akamsababishia Zari akawa ameachika. Kwa hicho kitu kikanikera sana, nikamchukia kuanzia siku hiyo mpaka leo namchukia huyu mwanamke. Ndio hivyo majibu yao watakao kutolea hawa TEAM ZARI kwamba namchukia Hamisa kwa sababu hiyo. Lakini sisi tusiwe tusijaji sana watu, unajua kama wao wameamua kufanya hivyo, acha wafanye, acha wafanye, acha wamchukie, hamna namna, maisha yaendelee kama kawaida na maisha yaendelee kama kawaida. Bwana mimi bana nisiwe mwongeaji sana kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli, na mimi kazi yangu ni kukusogezea update wewe mwanafamilia wa 2GETHER Online. Basi nakuomba usisahau kabisa kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi walioandikwa subscribe, baada ya tokea alama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kila siku kila wakati kujipatia taarifa hizi ambazo sisi tunapita nazo daily. Usisahau kulike na comments ili uweze kupata taarifa nyingi kwa wakati. Mimi kama Mr. Beti wako naitwa Kelly, mtu pekee ambaye kazi yangu kusogezea info zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi endapo Jah akibless. See you,